Nimeona viongozi wengine ambao hawaelewi Kenya, hawaelewi Kenya, wanaelewa tu mahali walizaliwa, hawaelewi nchi yetu iko namna gani, wakisema ya kwamba ati serikali inapatia wageni vitambulisho. Nyinyi ni wageni? Nyinyi ni wageni kutoka nchi zingine? Sisi ni Wakenya? Si nyinyi ni Wakenya? Si nyinyi ni wananchi wa Kenya? So mambo ya vitambulisho, kitambulisho inapewa Mkenya, haipewi mgeni. Ile tunasema ni kwamba hakuna haja mwananchi ati wa sehemu moja hawe na utaratibu mrefu wa kupata kitambulisho ambayo ni utaratibu tofauti na mwananchi wa sehemu nyingine. We are one country. We must have similar laws, similar policies, similar procedures. Sio ati kuna sehemu ingine wananchi wanatatizika kwa maswala ya kupata huduma. Kwa hivyo rais ameondoa ule utaratibu ambao ulikuwa unabagua wale wanatafuta vitambulisho kama wanatoka sehemu kama hii sehemu yetu ya Moyale. Na mimi nitahakikisha kwamba kwa niaba ya serikali tukishirikiana na gavana wetu hapa na viongozi wale wengine, hiyo program ya vitambulisho tuipeleke mbio, vijana wetu na wale watu wazima ambao bado hawana vitambulisho wapate vitambulisho, ndio wajisajili kama wapiga kura, wafanye maamuzi ya kuchagua viongozi wao. Wakati ukifika, wawe wanaweza fanya maamuzi ya kuchagua viongozi wao.